Nimeacha watoto kwa nyumba. Hmm. Nikaitisha soda yangu Fanta nikakunywa. Kukunywa hivi Fanta nini kabla hata nini soda iletwe, nakwambia wasichana wa, hey! Wasichana wale warembo warembo wamekuja wamepaka mafuta ile ya kung'arisha matako inameremeta, nakwambia wameng'ara, wamependeza kweli kweli. Wakakuja sasa wakaangalia huyo mzungu mwenzangu, wanamjua kumbe anajulikana, ananunulianga watu sana nini drinks. Wakakuja wakaweka miguu juu juu, akivuta zile sigara kubwa kubwa zile, sijui zina zile nono, achana na utu tusigara hizo, hata upatangi kwa duka ya kawaida.
Zile siga, zinaitwa siga.
Ehe, hizo wakakuja hapo na masiga na kuambia wewe na machupa zao za mashampeni, yani wasichana kama wasichana. So mimi nikakuwa nimekaa pale nimevaa dera. Imagine, ebu chora hiyo picha, umevaa dera, uko na matuta tatu zimesimama kama vitunguu kwa kichwa, then wenzako wamevaa mabikini, wamepaka mafuta, wana shine, eh? Na uko na slippers hapo, wenzako wameweka makucha marefu, wamependeza, wako na ma makeup, alafu wewe uko hapo na dera.
Guys, niliwaambianga mzungu akikupenda hata ukiwa na dera yako itakuwa imeenda siku yenye Mungu amekujalia.
Eh, mi nikaona sasa mzungu amekuja amewekea huyo mdemu amekuja amewekea mzungu nini miguu kwa meza, mwingine nikasema hapa sitoweza. Sasa askari ananiangalia na mi naangalia na askari tunacheka. Askari mwisho akasema nasa utaweza. Nilitoka tu hapo taratibu, nilimaliza, nilikunywa, nilikuwa na kiu
Ati utaweza.
nikakunywa hiyo soda. Ah, aya, alafu
Alikuwa ameona kompe. We,
huyu Akothee huyu alikuwa ameketi hapo kando, alikuwa na kiumbwa chake amekicheupe, alikuwa ameketi hapo hapo Big Tree, lakini alikuwa ameketi hapo kando.
Akothee mwenyewe original ama Akothee mgani?
The musician.
Eh, Akothee huyu mi naweza kuambia Akothee huyu ameanza kung'ara juzi huyu.
Haya. Hey. You don't say.
Customer.
Haya, najua kuna watu ukiwa nini hapo utaambiwa oh, haya sitaki mengi,
Eh? Hiyo utatuambia polepole.
Ah, ni ukweli unajua tu tunaelewa viwanjani ni hivyo ehe.
acha ibakie tu hivyo.
Unakutana na mtu yeyote.
Tena hiyo siku alikuwa amevaa libra lile linola nini minono huku nyuma, unajua mabra ya marikiti.
Ona guys, na msifuatilie hii. Unakumbuka Erika 2 years ago tukisema ati Malindi kuna wasichana wenye wanaenda wanalipwa 500K alafu wanafanyiwa hiyo show.
Ile ya nini nyumare.
Yeah.
Hao wasichana waliniambia watoto wa Akothee walikuwa huko.
Haili.
Guys, sina lawyer, mnisamee. Hiyo imeenda hivyo, msirudilie. Yes, thank you. Sitarudilia tena. Mwenye amesikia amesikia.
Haya, watu wanatafuta, mnakuja mnapatiwa pressure huku kwa social media.
Exactly. Hata hivyo ndivyo venye walisema kama hao wanatafuta, what about us?
We,
Hiyo 500K.
That time that time Akothee hakuwa ameparara hivyo, but alikuwa hayuko venye yuko sahii, eh?
Alikuwa kama mimi hivi, alikuwa kama mimi hivi sasa, si ndio?
Eh, alikuwa hata acha wewe, hata Brian alikuwa anavaa.
Mm.
Lakini ameteseka huyo mama.
Mm-mm.
Hmm, ameteseka.
Ah, lakini ni mtafutaji, ni yule ni mtafutaji, yule anajua kutafuta mtu wangu.
Ati mpaka bra, uliona bra?
I swear to God, wacha tuachane na hizo story but I can tell you about her.
Bonareri, Bonareri wewe. Hebu nione na unasoma aje. Bonareri wewe. Bonareri wewe. Yaani Bonareri mimi nikakupenda hivyo ukanitenda venye ulinitenda. Ukaenda mpaka simu zangu ushiki, messages zangu ushiki Bonareri you. Bonareri nimekuona. Chenye ulifanya Mungu akuone tu. Mimi na wewe tulikuwa hivi Bonareri. Yaani Bonareri unaenda mpaka ni simu zangu haushiki. Messages zangu mpaka ninakuwa na wewe Bonareri wewe. Ama si Bonareri mwenye mimi namjua hapa. Haya Bonareri ni sawa. Kama hivyo ndo tulifikishana ni sawa.
Zari Chege, Zari Chege, nimekuita uje utuambie venye
Yaani Bonareri ni sawa. Mimi iliniuma. Mpaka naulizia watu mnamwona Bonareri, akimwambieni wewe akuje tu anisalimie jamani Bonareri. Bonareri ni wewe ama Bonareri yupi huyu? Najua sina simu nyingine ya kuangalia, hebu nijaribu kwa. Bonareri koma. Aya, Erika endelea. Ah, mwanangu Habibu.
Ashakuja. Mwanangu asha Habiba.
Ngoja Erika.
Hmm? Nini nitamuuliza maswali nitawasikia.
Tumieni baba kama imagine kama mngekosa mnateremka na nini, si unaelewa? Yeah.
Yes, I just woke up on Sunday. Okay, wacha nikwambie kitu moja.
Malizia.
Mimi Habiba nilikuwa katika tukiwa na Umusonge, Mnanga Umusonge, huyo ndiye alikuwa una pale unaishi wewe, sisi tulikuwa pro, nakwambia hiyo bar kuna mtu Ye, shakatak, nakwambia tulikuwa tunaingia kama watu tumechoka hata sisi.
Na John itakuwa yuko. Hebu nione huyu Bonareli.
Haya basi, mute kidogo shoga yangu, mute kidogo
Kwani si Bonareli rafiki yangu?
Ni nini wewe mimi?
juu stori yako hutupatii kaisha.
Bonareli si Bonareli. Bonareli wewe si Bonareli wangu.
Sio huyo,
Hapana, maybe you are not there. I know.
Bado kuna Bonareli namtafuta. Rafiki yangu mpoa sana.
sio huyo, mtu mwingine.
Sijamalizia story.
So mimi nikatoka.
Wacha favorite, wacha niwaambie story yangu sasa. It's about me.
Ngoja kiasi Habiba, sorry for cutting you short.
About anybody else. Can I talk?
Just a minute, Erika amalizie, then you can finish up.
Yeah.
Pole sana.
Okay, no problem.
Just a minute.
Okay, it's okay.
Bye.
Haya, mimi sasa nikatoka kwa nini, nikatoka pale Big Tree, nikatoka. Unajua sasa kuko na ile fence ya ukuta ile ambayo lakini si kubwa sana vile. Nikatoka ndani Big Tree, nikaketi pale nje hapo ufuoni. Sasa nikaketi kwenye gogo la mnazi hapo, nikaanza kufikiria sasa hizi ni gani? Sasa hapa nafanyaje?
Erika, ulikuwa unatuambia askari akakuuliza utaweza? Hapo ukatoka ukajitoa ama?
Eh, mi nikachukua soda yangu nikakunywa nikamaliza nikatoka. Nikamwambia askari, ah, mwenzangu mimi naona nijikate nende zangu, mimi siyawezi haya. Na dera langu nikatoka nikaenda zangu nikaketi pale.
Huyo msichana mwingine akachukua mguu akaweka kwa akawekea mzungu.
Ehe, akachukua mguu akawekea mzungu. Ilikuwa meza ya watu nne ya viti nne. So imagine wasichana wamekuja, mwingine wamesongesha viti, wamevuruta viti, wameweka hapa.
Ngoja tuicheke. Sababu I have nothing else to do. Na msinianike nyinyi magasia.
Na let me tell you, from that day hapo wasichana wa Big Tree ndo waliniogopa, waliniheshimu.
Msinianike. Why?
Juu huyo mimi nilitoka, niliwaacha, nikatoka, nikaenda zangu, nikaketi. Kuna kibanda ingine hapo, kuna dada anakodisha swimming pool, nini, swimming costumes.
Hii chai lazima tutakunywa tu. My post by
So nikaketi hapo kwenye gogo la mnazi. So unajua wao pia walikuwa wanaangalia pale ndani chenye kinaendelea, chenye kimehappen.
nianike nyinyi wazuri.
So mimi vile niliketi hapo ni kama walikuwa wananisengenya. Mi sikujali, mi nikatoka mi nilikuwa ni yule don't care. Mzungu si wangu, ameniambia tu kuja tupate drink. Mi nikatoka, siwezi fight na mtu ati nimekuja na mzungu, no. Nikatoka nikaketi hapo,
Erika, ulikuwa na class.
Yeah.
That is class.
kumbe huyo mzungu ameketi pale, lakini ananiangalia mimi, ananifikiria mimi.
Ngojeni tu nikae tu hapa hivi. Msiniokote, si nyinyi ni wazuri.
Mi nilikaa pale like 5 minutes nikifikiria what's next.
What?
Nikaona ah, masaa yenyewe yameenda, inaenda 6. Mi nikatoka zangu kaanza kutembea polepole, nikashikilia slippers zangu, nikaanza kutembea ndani ya maji nikienda zangu hivyo, niende kupandia wapi gari kule Bamburi. Niende, nilikuwa natembea mpaka Ilkovo, nichukue nipande na hapo juu Ilkovo, nitokeze huko Kahama hivyo, nipande gari hapo matatu niende zangu Mtwapa. So nikitembea nikienda, yule mzungu alitoka hapo ndani mbio, akakuja akanifuata. Naona mtu yuko mbio, yuko nyuma yangu, akuja akanishika bega, akaniambia, "Why you leaving? Why did you just leave me?" Nikamwambia, ah, sikuwezana, nimeona uko na watu wenye wanakujua, mimi sikutaka shida.
Ngojea, kindly mute.
Akaniambia it's okay. Huyo mzungu alinipatia pesa, acheni niwaambie, sitasema ni pesa ngapi, but alinisaidia, to be honest, alinisaidia. That time nilikuwa naishi kwa mtu, sina nyumba yangu. Nilienda nikatafuta nyumba saa hiyo hiyo 6, nikapata nyumba, nikalipa deposit, nikahamia kwangu. Nilitandika leso nikalala chini kwa nyumba yangu, na hakuna kitu nilifanya na huyo mzungu, but aliingia kwa mfuko hivi akaniambia I'm traveling tomorrow, akatoa pesa yote yenye ilikuwa. Alikuwa anaishi Bamburi pale tu, vile tulifika tu hapo Bamburi, akaingiza mkono kwa mfuko akanipatia hiyo pesa, kaniambia shika.
Oh, yeah.
Na mimi sikuwa nimebeba ati basi ni mzungu wangu ama nikashikwa na tamaa ati nimfuate fuate. Aliniambia yako na 6 months za kuishi, alikuwa na kansa. Niambia mwili nini organs zimeoza zote, hakuna venye, ako tu na muda, amebakisha muda mfupi sana wa kuishi. So mimi vile aliniambia hivyo, nilienda zangu, ni alinipatia pesa, nikaambia Mungu asante. Sikuvutana naye. Je, ningeanza kuvutana naye huko Big Tree? Sikuvutana na yeye, nilitoka nikajiendea.
Hiyo kuvutana ikuangi kitu mzuri.
Na hivyo ndo alivyo. Haya, siku ingine hapo hapo tumetoka, kuna demu watu wa Mtwapa anajua dem alikuwa ni wa Nairobi, akakuja Mtwapa, akakuwa hana mahali kwa kukaa. Mimi nikamchukua nikamweka kwangu, akaniambia akipata pesa atarent nyumba yake. But huyo demu alikuwa akipata mzungu anaweza ka holiday like 3 weeks, mzungu akienda kona almost a million, juu alikuwa na zari ya kupata watu wako na pesa. But mzungu akishaenda yeye na anaka analala huko mabaa maklabu mpaka pesa ishe ndo arudi. Hakuwa anajielewa vile.
Ai, a whole 1 million.
Eh, Bilha alikuwa watu wenye ni vile sina picha yake hapa na beshte yangu nili. Sorry guys, it was by mistake. Cable ya dryer ndio imezunguka kwa screen ikatuma. Oya.
Anasema venye alipanda nini sauti ya nini blow dry, but iko sawa.
Oh, oya.
Ehe, ulikuwa unasema alikuwa na spend.
Sasa acheni niwapatie sasa story ingine hapo hapo ya Big Tree then. Sasa siku ingine tulikuwa na Bilha, nikamwambia Bilha hatukuwa na pesa. Tukatembea kutoka Mtwapa mpaka kwenye tulikuwa tunaishi, tukatembea tukafika Banoff, tukachukua matatu tukashuka Shanzu. Shanzu tulikuwa hatuna pesa, tukatembea kutoka hapo Shanzu mpaka hapo Dolphin, mpaka wenye wa Shanzu mnajua Shanzu. Tukatembea kutoka Dolphin hapo mpaka Serena. Serena tukaketi hapo safarini, ilikuwa mchana mchana, tukaketi hapo safarini, tukakaa hapo tukatoka hapo nikaambia twenzetu huko chini beach. Unajua sasa hapo Continental, mi hawa maskari wa hapo Continental walikuwa ni mabeshti zangu. Tukapitia na hapo Continental, tukauliza kuna kaja, akasema wakasema saya kuko poa vile, hakuna wageni wageni vile. Tukasema si tuenda huko beach, kuna club huko kwa beach inaitwa sijui koko koko sijui koko nini. Tukaenda huko pia huko. We Zari, we nimekuita hapo kuja utuletee story. So tukaenda huko, tukienda kukawa kuko dry, unaona alafu maji yameenda, hakuna maji, so tukasema acha tutembee. Tukatembea hiyo Long Beach from Serena mpaka Big Tree. Ni mbali, it's like half an hour ama 40 minutes kutembea, ama hata unaweza chukua hata one hour kutembea from Serena mpaka Big Tree kwa bahari.
Ni far?
Tukatembea tukafika Big Tree, tukaingia. So unajua sasa vile mi nilikuwa nimevaa kuna hizi backless dera zenye zimeingia saa hizi. Backless dera by the way hazijaingia saa hii. Back then mimi nilikuwa na hiyo dera ilikuwa inakaa exactly hivyo, but material yake ilikuwa inavutika vutika, kama watu wanakumbuka hiyo material ilikuwa inavutika vutika hivi. So mi nilikuwa inakaa yangu ilikuwa nimevaa ilikuwa ni kama jumpsuit, haikuwa nini, na watu walikuwa wamependa hizo nguo by the way that time. So nimevaa yangu kama hiyo, tukaenda na Bilha alikuwa amevaa dera ilikuwa inakaa backless but material yake inavutika. Tukaenda, so tukafika Big Tree, tukaingia. Vile tuliingia tu Big Tree hivi, kulikuwa na wazungu wawili na kijana mmoja Mwafrika ameketi nao. Kumbe wale wazungu ni wazungu tajiri. Kumbe hawa wazungu walikuwa wazungu wako na pesa, wazungu wa meli walikuwa wa Russia, walikuwa wakubwa fulani.
Sasa si tukaketi hapo hivyo, ule Mwafrika akakuja akaniita akaniambia, mi naona wale wazungu wananiangalia, alafu hapo Big Tree kumeketi wasichana wenye wameumbika, wameumbwa, wameumbika.
Ehe.
Hao wasichana nawaambia, hao wasichana walikuwa na makuja hapo na masiga zao, wamekuja na wamenunua machupa zao mashampeni hapo, alafu wewe umeenda hapo hauna kitu mwanangu, twaitisha Coca-Cola. Hapana, Jacinta, Bilha alikufa, alikuwa demu mwingine mrembo sana. Watu wa Mtwapa wanafikiri wanamjua Bilha. Alikufa, nasikia alikufa like 4 years ago.
Oh, may her soul rest in peace.
Yeah, alikufa huyo, naye alikuwa ni mlevi cha pombe mwenyewe original. Ni vile sina picha yake hapa hivi, ningewaonyesha watu wa Mtwapa wanamkumbuka. Alikuwa mwembamba mrembo, alikuwa havangi bra wala chupi huyo naye. Kwa nguo zake alikuwa hakuangi na bra wala chupi, alikuwa anaendaga tu hivyo hivyo.
But joto.
So Natural, havangi bra wala chupi.
Hmm? Oh, eh.
Natural. Hiyo natural yake hakuangi na hizo vitu. Anaendaga tu hivi uchi.
Oh.
Anavaa tu nguo za nini. Eh, alikuja alikuwa msick.
Naulizwa alikuwa mtu.
Yeah, alikuwa msick nasikia akalazwa huko Makadara. Hata ni kama alienda akatupwa huko Makadara na mabeshte zake, basi hakuna mwenye alienda kushughulika mpaka mwisho.
Oh.
Kuna mwenye alienda kumwangalia akapata amekufa. So I don't know how it went with Bilha, but nasikia alichangiwa hapo Casuarina hapo, akachangiwa, alifanyiwa mchango akazikwa.
Hakuwa na save anything. Hakuwa na save unfortunately.
We yule demu kuna wakati alikuja akanunuliwa akarentiwa nyumba ya 300K Kilimani
We.
back then. Yes, alikuwa analipa nyumba 300K per month yule Bilha, huyo demu alikuwa na akakuja akatupa mbao. Huyo mzungu alikuwa Mwengland, akakuja akaachana naye, alikuwa Mwengland, alikuwa tajiri, kuja akaachana naye, sijui alifanyiwa na mabeshte zake, akakuja Mombasa. Mombasa kaa hana mtu, mimi ndo nilimchukua nikakaa naye.
Mm.
So naona tumeketi hapo Big Tree, kukakuja huyo kijana akaniita, huyo Mwafrika akaniambia, yule kijana anakuita.
Mm.
Sasa hapo ilikuwa ni huyo kijana na huyo mwanaume walikuwa, kulikuwa na kijana na kulikuwa na mwingine makamu au wazungu wawili wa Russia. Mmoja alikuwa kama ako kwa 50 na mmoja ako kama kwa 30. So huyu wa hata alikuwa 28 and I think I was around 20, 28, 27 that time. So alikuwa almost my age mate. So mimi venye aliniita vile nilienda kwa hiyo meza, huyu mdogo huyu kijana ndo alinivuruta nikae na yeye. Lakini kumbe huyu kijana, kumbe bosi wake ni huyu mzungu mwingine, na mimi sikujua huyu mzee.
Mm.
Sasa huyu kijana akaniambia, naomba uniletee, nimekupenda wewe, kumbuka mimi sijavaa vizuri, yani siko smart. Kuna wasichana wanajipisha. Sasa hao wasichana wa mashampeni hao wanajipitisha pitisha hapo, akivuta sigara, mara anakuja kuomba kibiriti, eh?
We.
Watu wana vituko. Ah, huyo mzungu akaniambia nimwitie bosi wake, akaniambia huyu ni bosi wangu, naomba umwitie, umlete msichana mwenye ni mzuri, mwenye ako na tabia nzuri, simletee msichana mwizi mbaya. Mi nikaenda kumchukua Bilha mwenye nimekuja naye, hata kama ni wote enda kuchukua mtu mwenye hujui, si nenda kuchukua yule mwenye nimekuja naye na mwenye hana hata makao, nimemweka kwangu. Nikampik, nikamwambia ndo huyu.
Mm.
Kumbe nimempatia the rich. Unaona sasa, mi nimechukua nini bodyguard, nimempatia mwenzangu boss.
Rich. Mm. Eh,
Lakini huo ni ufala kia Mungu, saa ingine mtu anacheza ufala. So tukakaa na hao wazungu but walikuwa wanaenda kesho yake.
kujua. Mm.
Tukakaa hapo tukakunywa, tukaenda tukakula, tukaenda restaurant. Walikuwa wanaishi town. Sasa town hapo kwa hoteli nyingine, nimesahau jina, hoteli nyingine nzuri sana. Tukakaa hapo tukakula kwa restaurant very expensive, tukakula.
Vile tulikula Bilha akaanza fujo. Bilha akaanza fujo, nataka pesa, ashakunywa, nataka unilipe ndio twende. Mimi huwezi nibeba bure, sijui nini. Ninamtuliza, namwambia Bilha, tulia mwenzangu, hauna hata makao, tulia angalau upate hela za kwenda kunini. Jamani, tulia, labda umepata mtu mzuri. Ah, mpaka nini huyo mwenye kijana mwenye niko naye anasema huyu ndio bosi wangu. Namwambia umepata bosi wewe, tulia. Bilha ndio huyo sasa, hatulii mpaka anataka kufukuzwa, anataka tutupwe nje ya nini ya taxi, mpaka taxi imesimamishwa, anataka tutolewe nje.
Mm.
Ah, mi nikamnyenyekea, nikaambia huyo kijana akakubali, hawakututupa nje juu ya Bilha. Tukaenda kasino nani Florida, tukaenda Florida, tukaingia kasino, wacha wazungu wanyutwe. Huyo bosi alinyutwa karibu milioni 1.5. Huyu kijana aliliwa 600,000 Kenyan shillings.
Mm.
Mi nikiona si nilikuwa nasema eh, ah, watu wako na pesa.
Oh, ina happen aje? Hmm. Eh, we, yani na hizo games ama sielewi.
Eh, si hapo kasino hiyo nini, tulienda huko kwa VIP huko, tukaenda huko kasino.
Oh, eh. Mm.
Sasa imagine, kumbe pale Florida kulikuwa na mademu wenye wanaitwaje mashambenga hao wanajulikana hao ndio wenyewe malaya wapevu.
1.6 M.
Mwanangu, ukienda pale wanakupokonya mtu. Tukaenda pale, lakini mimi kitu kimoja naweza waambia, kama unaomba haki ya Mungu wako utapokonywa ng'o. Hata kuwe na shambenga mwenye amebobea kiasi gani, hawezi kukuchukulia kama we unaomba, hawezi kukuchukulia. Mungu huwa anamkulindia mtu wako kabisa. Haya, mi tukakaa hapo vile alinyutwa kijana akakasirika, nikamwambia, nikaona hana raha, nikamwambia twende. Nikaona dema amekuja amemvuruta, amenisukuma, amemvuruta, namwongelesha. Mi nikasimama tu kando hapo hivyo, nikasimama kando ule sasa ule kijana Mwafrika mwenye tumekuja naye akaniambia, vipi wewe, mbona umekaa kando wewe? E, nenda ukapigana. Nilimwambia no, mimi sipigani, mimi naangalia venye kunaenda.
Hii hapana. Mm.
Alimvuruta ule kijana, alikasirika, akamsukuma, akakuja kwangu, akaweka kichwa kwa bega langu, na mi nikamtuliza, nikamwambia twende zetu basi kwa nini kwa
Eh, pia alisikia.
eh, yeah.
Alifeel. Ule mwenye alikuwa anavuruta.
Eh, tukatoka hapo sasa. Bilha sasa, unajua sasa mimi hata huyo mwanaume mwenye alikuwa na Bilha angechukuliwa, but mimi ndio nilienda nikasimamia, nilienda nikatoa, nikamshika huyo mwanamume huyo mzee nikamtoa kwa msichana nikampeleka kwa nini, kwa taxi, nikamshika Bilha nikamwambia twende. Bilha sasa hata ameishiwa na nguvu. Tukatoka tukaenda tukaingia kwa taxi tukaenda, kumbe wanaenda hiyo kesho yake.
Mm.
I thank God, namshukuru Mungu. Bilha alisijua mimi nilitoka hapo juu vile walikuwa wanaenda, tulienda hotelini tukakaa tu masaa kidogo, nikamsaidia kupack pack. Haya, walikuwa wanaenda zao nini, wanaenda zao na ndege ya asubuhi, nikamsaidia tu kupack pack. Walikuwa hawarudi na meli, walikuwa wamekuja na meli but hawarudi nayo. So mi nilimsaidia huyo mwenye nilikuwa naye kupack, nikawacha Bilha akiwa kwa rumu na huyo mzee, nikaitiwa taxi, nikapatiwa pesa yangu, nikaenda zangu nyumbani, kamwacha hapo Bilha. Bilha hakukuja nyumbani tena, alikuja nyumbani after one week, after ashamaliza pesa. Hiyo ndo ilikuwa tabia yake mpaka mwisho nikamfukuza Bilha.
Mm. Na si ati hakuwa anapata do. Sasa yeye hakuwa na anyway, how unfortunate.
Sasa kama mimi nilipatiwa 100K, mwenzangu alipatiwa pesa ngapi yenye alienda alilala nje one week na nusu?
One week. Almost maybe even half a million. It's possible.
Sijui kama alipewa pesa ngapi, siwezi jua ni how much alipewa. Akarudi akasema, oh, kwanza Alipokuja nyumbani akasema aliibiwa huko kwenye nini, aliibiwa, sijui alikuwa amepatiwa dhahabu na huyo mtu, sijui nani alimuibia huko, mi sijui.
Na pengine ikuwa story ya ukweli kuibiwa.
No, it's true. Bilha alikuwa anaibiwanga.
Oh, juu alikuwa anajiachilia maybe.
Yeah, au wasee wa meli mwanangu, that time wenye waliokota wazee wa meli waliokota watu wa rich wenye waliokota wazee wa meli, I'm talking about 2010 huko 2011 huko, wenye walikuwa wana hustle that time 2008 to, huko is that time, hiyo ndio ilikuwa time mzuri, ilikuwa wazungu matajiri sana.
Ama? Okay. Hata ina make sense kwa nini Madam Boss ako so filthy rich. Hata yeye aliangukia.
Ule alikuwa akiingianga hata nini, alikuwa akiingia kama ni Bob's, anataka kila mtu ajue ameingia.
So hii kujisikia ijaanza juzi.
Ah, ah. Ni kujisikia na kupenda fujo kweli kweli, mtu wa fujo yule.
We, kumbe watu wanamjua jua. Nilikuwa nafikiria ako a bit mysterious, hajulikani vile.
Naweza waitia watu ni vile hawa mabeshte zangu hao watu malaya wapevu wa zamani hawawezi kuja hapa wakawapatia story, but wangekuja wakawapatia machai za hao wasichana wengine wanajifanyafanya hapa Europe, mngecheka nyinyi. Na hao wasichana wenye
Kila mtu ako na historia. Alafu unajua mi kitu inanishangaza na MB, wacha nimwite Madam B. Yani ame experience hiyo yote, ame acquire the wealth ako nayo, but bado ana make mistakes kali sana ikifika kwa ndoa, kama hii ndoa yake ya mwisho. Ati alikuwa anasema aliolewa na mtu mbaya nini. So mi nilikuwa najiuliza, na si ako na experience, so shida ni gani?
Labda hata yeye ako na experience.
Kuna Madam B ni mgani, Kristo?
Si huyo nani Erika ametoka kumention,
Hi Kelly.
the tall slim Luo woman.
Simjui.
Our beautiful queen.
Atanitag. Atanitag niangalie. Utanitag, babe.
Amesema jina yake Madam Boss.